Familia moja, baba ni Shia, mama ni Shia, familia moja. Naomba nistiri jina lake. Mtoto watatu katika familia ni Mashia, mtoto mmoja ni Suni. Naomba salawatu. Haya, watu hawa unawatengaje? Watu hawa hekima inasemaje? Tuwahubirie hii familia ikae vizuri au tuwahubirie vita? Hii familia ikifanya harusi, je, washirikiane? Hii familia wakiwa na msiba, je, washirikiane au watengane? Familia moja. Kwa hivyo ndugu zangu, mashekhe wa Tanzania na madai wa Tanzania, hekima za ilmu, hekima za fatwa, hekima za utu uzima, watu kama hawa hawahubiriwi kutengana. Watu kama hawa tuwahubirie amani. Watu kama hawa tuwahubirie kukaa vizuri. Watu kama hawa tuwahubirie kushikamana. Tusitengeneze yaliyotengenezwa ni Daesh. Tusitengenezwe yaliyotengenezwa ni magurupu ya kigaidi katika nchi ya Iraki. Magaidi hawa wanaojulikana wanatengenezwa wapi? Wanajulikana. Vyuo vya kutengeneza magaidi vinajulikana, sio mahala pake leo kuwataja. Vyuo hivi vimetengeneza watu katika ardhi ya Iraki. Mtoto amekwenda kuchukua kisu akamkatakata baba yake na mama yake. Kwa nini? Kwa sababu baba na mama ni masuni, watu wa Kadiria. Mtoto ni salafi, mwana sunna aliyebobea kwenye sunna. Hekima za sisi wahubiri, hekima za sisi tunaoitwa madai, hekima za sisi tunaoitwa mashehe ni kuwahubiria Watanzania hawa wakae pamoja, ni kuwahubiria Watanzania hawa waelewane, kwa sababu ni familia moja, wako masuni, wako mashia. Hekima ni hawa wakae vizuri.